Babu Zaka, tumalize na striker Mijasho. Na mimi mfuatiliaji sana, unajua mtandao wako wa Instagram pale, unalijua hilo?
Okay, ndo nakusikia. Nashukuru sana. Lakini sikuona comment.
Na comment labda wewe kama unaona comment najifunza vibaya.
Oh, unajifunza? Jifunze vizuri, sasa usijifunze vibaya. Jifunze vizuri.
Mimi niliona umeandika. Hii nasema hadharani, ulimwandika pale Prince Dube. Ukaandika kwamba mimi nanukuu tu baadhi ya maneno kwamba striker Mijasho.
Kweli umeona mimi nimeandika hivyo?
Uliandika kweli Babu Zaka pale Instagram?
Kweli wewe unajifunza vibaya, sio vizuri.
Uliandika striker Mijasho?
Nimeandika Steka Mijasho, lakini unayemtaja mimi sijaandika hivyo. Sijai kuandika kwamba huyu ndio Steka Mijasho.
Kumbe ulikuwa unamlenga nani?
Lukaku. Unamjua mwa Lukaku? Kuna
Kwa hiyo wale waliokuwa wanadhani kwamba ni Dube wala wewe ulikuwa unamlenga nani?
au ni mimi nilikuwa namzungumza Lukaku. Mwa Lukaku
Ndio striker Mijasho OG.
unamfahamu? Kwanza unamfahamu mwa Lukaku?
Mwa.
Mwa Lukaku.
Hapana, mimi najua Lukaku.
Yule ni mwa Lukaku, Lukaku kakatisha tu. Ni mwa Lukaku, ni mtu wa kutokea hapo kati tu hapo. Akatoka hapo wazazi wake wakapita pita huko, mambo yakabadilika. Lakini ni mwa Lukaku. Kwa hiyo ni kama akina Mwaluvanda. Ushamsikia mtu anaitwa Mwaluvanda?
Mwaluvanda. Hapo mwaka robo aingie.
Ndio hao hao, kuna hawa unajua kuna wabongo wengi wanazamia mbele huko wanabadilisha majina yao. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Chumni. Unamjua Chumni? Umeshawahi kusikia neno Chumni? Thumni, umeshasikia thumni? Thumni ni nini? Thumni. Umeshasikia?
Yaani thumni hata kidogo.
Thumni ni senti 50. Senti 50 ilikuwa inaitwa thumni. Senti 50. Sasa kuna mtu mmoja anatokea Mtwara huko. Thumni wao wanatamka chumni wanavyotamka. Akapenya penya akaenda zake nje huko akajiita 50 cent. 50 cent, 50 cent ni senti 50.
Babu Zaka.
Ndo thumni, ndo chumni, ndo hawa sasa wakina Mwalukaku. Wakishaenda huko wanabadilisha majina. Kuna mtu anaitwa Evander Holyfield. Nilikutajia hapo Mwaluvanda. Yule jina lake Mwaluvanda. Ile Evander Holyfield baada ya kwenda kwenda huko akabadilisha, lakini jina lake ni Mwaluvanda. Ile Evander ni huko sasa mbele alivyoenda. Lakini alivyotoka kwenda Mwaluvanda. Kwa hiyo wako wengi tu hao ndio wakina Steka Majasho, Mwalukaku na nani hivyo. Kwa watu wasichanganye mambo, ni mambo rahisi tu.
Wala ukulenga huko, ulikuwa mbali kabisa.
Time ni kwa mbali kabisa huko.
Lakini lolote la kuzungumzia Prince Dube, mchezaji wenu wa zamani yule. Sasa hivi kuna namna ambayo kama waliweka ile siku yake kwa maana ya Dube Day, lakini bado hakufanikiwa kufunga. Umeishi naye muda mrefu sana hapa. Neno lolote la kumwambia?
Hapana, mimi siwezi kuzungumza wachezaji ambao sio wa kwetu.
Lakini kinyongo pia hakuna. Moyo safi.
Hatuwezi kuwa. Kwa nini kuwe na kinyongo? Kwa kitu gani kwa kinyongo? Hawezi kuwa na kinyongo. Binadamu usifanye kinyongo. Kwa sababu unajua klabu ya mpira inajengwa na wachezaji wanaokuwepo, sio wanaoondoka, sio
Au walioondoka.
au walioondoka. Hilo jambo la kuzingatia sana. Lakini nadhani kuna klabu ya mpira ambayo inazaa wachezaji wake wenyewe, si lazima itoe sehemu fulani. Kwa kama wanaondoka maana yake walikuja, na kama wanakuja kwako wataondoka, na kama mkuja kwako kuna sehemu waliondoka, na unatakiwa ujue hiyo. Kwa hiyo ile test unayoipata wewe baada ya hawa kuondoka ndio waliopata wenzako wakati wanaondoka kwao wanakuja kwako. Kwa hiyo unataka uelewe tu, hamna shida, yani hamna tatizo. Mchezaji anakuja na kuondoka na wanaweza kurudi. Sio wachezaji wengi tu wanaondoka na kurudi hapa, wengi tu wanaondoka wanakwenda, wanazunguka wanarudi, wanazunguka huko wanakwenda wanarudi. Ndio mpira, maisha ya mpira yako hivyo. Kuna wachezaji wengi mimi nakwambia kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza Tanzania hapa hapa. Kuna klabu moja alikuwa anachezea. Wakamshutumu, taarifa zikatoka kwamba mwenyekiti wa klabu kamwambia we duka unauza mechi, sio nani na nini, mashabiki wanamtukana, akatoka uwanjani naye akawatukana mashabiki, yani hali ilikuwa mbaya. Kazunguka karudi klabu ile na maisha yameendelea na wamemshangilia. Umeona maisha ya mpira yalivyo? Sio maisha ya mpira hata hamna haja ya kisasi, hamna haja ya kinyongo. Wachezaji wanazunguka, wanakwenda wanarudi. Yaani kwenye mpira kama yalivyo maisha halisi, hakuna adui wa kudumu. Kuna maslahi ya kudumu. Maslahi ya kudumu. Yaani pale maslahi yanapoisha, mambo yameisha. Maslahi yakirudi, nakuja.
Kwa hiyo kama mchezaji akiondoka kwenu, maanake maslahi we na klabu yenu na mchezaji hayapo. Siku maslahi yakiwepo atarudi tu. Na kwa klabu maslahi ni nini? Performance. Mtakapohitaji performance yake ya mchezaji, na mchezaji maslahi yake ni malipo. Kwa hiyo siku akihitaji malipo na nyinyi mnahitaji performance yake, mnafanya kazi. Kwa hiyo hakuna haja kuwa na kinyongo. Na sidhani kama kuna klabu duniani inaweka vinyongo na wachezaji. Hivi nikwambie, unafahamu Morrison alivyoondoka Yanga? Ulifuatilia sakata? Ulitarajia angerudi? Wakati Morrison anatambulishwa Simba alisemaje? Lakini alirudi Yanga. Si umeelewa? So hakunaga ugomvi kwenye mpira. Kwenye mpira hamnaga ugomvi hata kidogo. Na wala hakuna klabu ambayo eti mchezaji akiondoka basi inafanya kitu inachukia. Hapana. Kwenye mpira akishaondoka, bariki, toa release letter, maisha yaendelee. Tafuta mtu mwingine, maisha yaendelee. Iko hivyo kwenye mpira.
Na unatamani kuona akifunga bao?
Hayo mimi sio kazi yangu tena.
Si umeishi naye kama kijana.
Mimi no. Mimi natamani kumuona Feisal anafunga, natamani kumuona Saaduni anafunga. Hivyo ndio vitu ninavyotamani. Wachezaji wa timu nyingine mimi sitamani, yani sina chochote kuhusu wao. Siwaombei mabaya wala siwaombei mazuri. Yani wacha waendelee na maisha yao kama wachezaji wengine wowote wa timu zingine. Sio kazi yangu mimi. Kama nina dua yangu ya kuomba, kwa sababu najua dua ni kitu, sio kila dua inapokelewa. Hivi unafahamu? Unaweza kuomba dua wewe ukaomba sana na usipewe, sio? Lakini usiache kuomba kwa sababu hujui dua gani itapokelewa. Sasa kama na dua ya kupokelewa, kwa nini siombe wachezaji wangu ipokelewe ili mambo yawe mazuri?
Ipokelewe.
Kwa sababu unaweza ikawa kumbe nimepangiwa kupokelewa dua moja tu, nikaiombea wengine wakapokelewa wengine, alafu kila nikiombea wangu hawafanikiwi. So wacha nihifadhi dua yangu kwa wachezaji wangu. Kila siku naomba Saduni, Mwenyezi Mungu mbariki, afunge huyu kijana. Nani huyu afunge huyu kijana. Huyu afunge huyu. Kwa sababu akifunga ndio furaha yetu sisi. Ndio timu yetu inakuwa inapata mafanikio.
Na furaha yako kweli niliona unafurahi kweli kweli Babu Zaka.
Yeah, lazima tufurahi kwa sababu kuna vitu unaviona vinatokea, unaona watu wanavyohangaika kuvitafuta, vikitokea lazima ufurahi kwa sababu ni matunda ya jitihada. Na inaonesha kitu, kwa maana kwamba mchezaji akifanya mazoezi sana alafu akaenda yale mazoezi akamlipa kwenye mechi, inamtia hamu ya kufanya mazoezi zaidi. Unafahamu eh? Kwa sababu anaona matunda ya mazoezi. Na hiyo ndio kitu ambacho sisi tunapenda kwamba tunajua mechi, kushinda mechi, mechi huwa inashindwa kuanzia mazoezini. So kama mchezaji atapata hamu ya mazoezi baada ya kuona kile cha kwenye mechi kinamlipa, basi ndio jambo zuri kwetu, ndio mafanikio yanakuja.
Sawa, Babu Zaka, kombe tangu mwaka 2014 tufanye ipatikane jingine.
Inshallah. Inshallah tunajitahidi, na ndio maana tunafanya tunachokifanya, matunda yataonekana. Yataonekana.
Na kabati zuri pia. Sio ofisi, kabati pia zuri.
Nashukuru pia.
Linapendeza.
Inapendeza eh? Asante sana. Hujaona kitu kingine kizuri kizuri ambao unataka ufahamu nini?
Jezi zile pale.
Jezi eh?
Au tusimame kabisa kwa juu.
Labda usimamishe. Hizi jezi mbili, jezi moja ni ya Azam FC hii ya kulia, na jezi moja ni ya Aika. Hii timu Aika, lakini wenyewe wanatamka Aika. Ile K hawaifungi moja kwa moja Aika. Ni timu ya kutoka Sweden. Ni timu ambayo tuna mkataba nayo wa kuendeleza vijana, na kuna vijana ambao watakuwa wanatoka hapa kwetu wanakwenda kwao. Wao watakuwa wanaleta wanafanya kuja kufanya mafunzo kwa makocha wetu hapa kwa ajili ya kuzidi kuimarika, kuongeza maarifa. Mkataba wetu unakwenda mpaka mwaka 2029, na ndio maana ya 2029. 2029 ndio mwaka ambao mkataba wetu na hawa unakwisha. Kwa hiyo jezi yetu hiyo imeandikwa 29 kama ni mwaka wa mwisho wa mkataba. Na lile jina pale ndio jina la wale jamaa. Jina letu sisi limekaa kwenye jezi yao. Hii ni jezi ya kwao. Karibu sana Azam Complex.
Asante. Mwanamchezo, hapa ni VIP office ambapo nilikuwa nikizungumza hapa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Azam, Babu Zaka Zakaria Sabit Chumwi. Amezungumza mengi kweli kweli kuelekea mchezo wao dhidi ya Iringa Sports, lakini pia michezo mingine ambayo wanatarajia kucheza, kurejea kwa Sopu pamoja Na Tepsi Evans na mengi ambayo tumepata nafasi ya kuzungumza. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma kamera ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tumepewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha.